Kiongozi wetu, hata kama ye ni mbaya kiasi gani, na kama kiongozi amekukosea, Kenya ni nchi ambaye iko na judiciary na pia tuko na presidency. Tumeona vijana wa Trans Nzoia wanakimbiza Kindiki, na Kindiki ni deputy president as at now. Yeye ndiye anafuata rais, na ile kitu ambaye ameenda kufanya Trans Nzoia ni kwa mujibu ya Kenya. Wewe unapiga deputy president kama nani?
Kama raia.
Tunataka hao mavijana ambao walifanya hiyo kazi wachukuliwe hatua za kisheria. Sijasema mtu aende auawe ama kufanyiwa kazi gani, lakini tunataka waletwe pia waseme kwa nini juu waliweka maisha ya deputy president at risk. Unapiga aje ndege ya bwana Kindiki? Hata si ya bwana Kindiki peke yake, hata akuwe ni mwana Kenya wa kawaida, hujaruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Unafaa kuenda kwa koti na useme jamaa alifanya hivi na hivi, sio kupiga mtu vile niliona unapiga. Hiyo ni tabia mbaya na tunalaani kweli. Na sasa kuna kitu nataka niseme hapa, wana Kenya, vijana wote wa Kenya, decisions start from you. How you wake up every morning, what you do, what you plan to do, what you intend, who are your friends. Ni usaa imefika sisi kama vijana ya Kenya tujiandikishe kama wapiga kura na tuchukue kura kwa wingi, na ikifika 2027 September, hizo kura ni ya Dr.
Tuko kadi, tuko kadi.
William Samoei Ruto. Sahii ukiangalia huko sehemu za Nyanza, affordable houses zinajengwa na wale ambao wanafanya kazi katika hizo nyumba, wale ambao wanafanya kazi ni watoto wetu. Walienda hapa TVET, wengine walienda university wanafanya kama foreman, wengine wanafanya kama architects, wengine wanafanya kama masons, wengine pia wanafanya zote hizo za mjengo nyinyi mnazijua, na imeajiri watu. Na hii somebody may argue ati housing is not a priority. Fellow Kenyans, do you know that we have people in this country wenye hawana manyumba? For example, Kenya is an African state, na tunajua African iko na culture yake. As Africans, rarely do we give our daughters a parcel of land. Unapata kuna mama Nairobi ama Kisumu, ye ni single mother, ako na watoto watatu ama wanne. Huyu mama analipa rent, analipa chakula, analipa school fee, na pia bado lazima anunue nguo. Na yeye hajaajiriwa, ile pesa anapata pesa inaweza saidia, anaishi chini ya $1. Unaona? Aende afulie mama nguo ama afulie mtu nguo ndiye apate 200, itatosha kulipa rent? Let's also be mindful of fellow Kenyans. I think mimi kama Mkristo, hiyo ndio Mungu anahitaji kutoka sisi, ndio tunaweza endelea. Na mtu anaona yule brainless opposition ati sijui housing is not a priority, anatusi, na yeye tunajua vizuri msichana ameua, alikufa, hadi wa leo hatujawahi ona justice. Kitu ingine pia nataka niombe Wakenya. Wakenya, let's open up our third eyes na tujue ni nini tunataka. It might not be what we need, but not really, it might not be easy, but it might be the only way. William Samoei Ruto ndiye president. And leadership is about making the hardest decisions when people do not. Gachagua leo hii ndiye anataka kutuambia ati Ruto ni mbaya, wakati alikuwa anasema oh, si uchawi ni maombi, akatusi Ruto. Na leo hii nimekuja kugundua ile jambo ambaye Uhuru alikuwa anaona akiwa kwa baa, Gachagua hakuwa anaona akiwa na Mama Dorcas kanisani. Who is wise? Ndio maana sisi tunasema presidency ya hii ya 2027 Ruto atachukua mapema. Na mimi kama youth leader Nairobi, bwana Rais, mimi najua pale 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 nayo unaelewa hapo sijafika.
Lakini hapa hii mambo ya youth na mambo ya IT, sababu mimi ni mtu wa IT, naelewa sana hiyo Bwana Rais. Tafuta mikakati utuweke hapo. Mimi sasa nipange tu information za hao watu, nikuwe na kupea information na data collection, na ninapanga ground venye vijana pia wanaweza fanya digital economy iendelee. Bwana Rais, we know how we can use these things ku enrich ourselves, Bwana Rais. So ninakuomba, Your Excellency, do something as we sing this two-term movement. Another thing, Bwana Rais, sisi kama wanabunge la wananchi Jacaranda, sisi tumepigania hii serikali na sisi pia ndio tunajivunia wewe kuwa hapo. Sababu gani? Tunajua unatujali Bwana Rais. Nakuomba Bwana Rais, mimi nakuomba chukua hii fursa, tupe compensation na ukuje, tungependa tunakuomba tukuje tukuone State House, ndio tupange venye maisha yetu inaweza change. Asante. Nairobi. Na leo hii nimeamua tusemezane sisi kama wananyumba, sababu charity begins at home, na uwezi hacha nyumbani iharibike ati sababu uko mbali. Mimi natoka eneo la Nyanza and I'm appealing to all Luo leaders, irrespective of the geographical location. You can be a Luo leader in Nairobi, Luo leader in Migori, Homa Bay, Siaya, Mombasa, wherever the place. I was asking the Luo Council of Elders that call all Luo leaders, irrespective of their geographical location, let them sit and have a talk. Not only elected leaders, we are calling upon the clergy, the PSS, the MP, everybody. Because leo nimeona Babu Owino addressing a certain issue. You know, even though you might differ with somebody politically, but you must also listen to what he or she is saying. I believe that is what democracy is all about. The majority should be given their way as the minority are being heard. Na kuomba sana, hii vita ambayo naona kati ya PS Omollo na Babu Owino, hii mambo itafika wakati itoke mkononi mwetu and it can lead to the worst of the worst. We do not want, it is not time kuoneshana vita na nini na nini. Mimi ningependa hivi, Jothurwa, mkae chini. Babu Owino, tunakuomba ikiwezekana, look for a way muaddress hizi issues. PS Omollo, power is transient and everything can change anytime.
Yes.
Tunakuomba sana Bwana PS, usikuwe mtu wa hasira sana. Let me ask a question. If it happens that you are in a house and the mosquitoes are biting you, do you respond with a hammer? Because I strongly believe if you respond with a hammer, you will end up breaking the TV sets, the sofa sets. You can even end up hitting a kid. Na sisi tumeamua, sisi kama mimi kama youth leader, Bwana Rais William Samoei Ruto, sisi tuko nyuma yako na tufanya kazi na PS Omollo, ueneze maendeleo yako Kenya mzima, ndio sisi pia tuweze kuendelea mbele, sisi kama wanayouth. Bwana Babu Owino, Bwana Babu, wewe ni kiongozi at your own capacity, pia fanyia wananchi kazi. There is no need for this non-realistic or unrealistic supremacy. Kitu wa Kenya tunataka madawa ikuwe hospitalini, tukuwe na fresh water, watoto wetu waende shule, sisi kama mavijana pia tupate kazi, unaona. So naomba Bwana Gladys Wanga, James Orengo, Atandi, everybody, Opiyo Wandayi, tafadhali call a meeting. All Luo leaders, ukuwe we ni wa UDA, ukuwe we ni wa ODM, tukae chini kama region. Ndio hii mambo yote ambayo inaleta shida itasumbua hapa mbele. Oh, Ong'ondo Were, kweli si vizuri mtu akiuawa in cold blood. Ni mbaya sana. That was a leader and that was also a parent.
And it has happened. Even as we seek for justice, let's seek justice with clean hands, Babu Owino. Let's not start blaming everyone. I don't know if you are getting me, but I'm begging, tuache hii mambo ya vita.
Amesema anapeana kila mwezi.
Ile unaona ile baba, ile idea ya baba, utapata 6,000 kama kila mwezi.
Asante.